Tunazungumza michezo, tumemfuata mzee Boniface, amejazia kabisa, ana uhakika na kalkuleta zake zile, ameshazipiga mahesabu kuhusiana na ushindi pale dhidi Al Hilal Omdurman pale. Vipi mzee wangu?
Salama, habari yako?
Salama mzima kabisa.
Mzima, namshukuru Mungu kwa rehema zake na tupo tunaendelea kupumua mpaka saizi kwa nguvu zake vile vile.
Tuanzie hapa, Young Africans imesafiri kuelekea katika mchezo wenu dhidi Al Hilal Omdurman kule Mauritania. Young Africans mpaka sasa hivi mna pointi 4 na uhakika na kupata ushindi kule ugenini. Mechi ya kwanza mlipoteza hapa dhidi ya Furahi Benge.
Uhakika wa kule kwenda kupata pointi 3 yani upo uhakika kabisa, kwa sababu tunaijua timu yetu sasa hivi imerudi kwenye fomu na iko vizuri. Kwa hiyo uhakika wa kupata pointi ngapi? Pointi 3 tuna uhakika nayo kutokana na formula yake, wanasema gusa achia twende kwao. Kwa hiyo kutokana na mazingira ya timu yetu sasa hivi ilivyokuwa ina muunganiko mzuri, tuna uhakika 80% wa kuweza kupata pointi 3.
Kwa hiyo ile kauli ya gusa achia twende kwao inadhihirisha Al Hilal anakufa pale pale.
Sisi formula yetu tuna tabia ya kwenda kushinda mechi za ugenini kuliko mechi za nyumbani. Mechi za ugenini nyingi sana. Wewe mwenyewe unaona tunaingia kwenye fainali ile ya shirikisho, tunakwenda kule tunapata ushindi pale wa goli 1-0, lakini tumezidiwa kutokana na mazingira ya wanasema kisheria ya mchezo kwamba wale walitufunga magoli 2 kwetu, kwa hiyo tukakosa kubeba kombe, kombe likawa tukawa tumeliacha kule. Kwa hiyo uhakika wa sisi kupata pointi 3 kule kwao, tukaja hapa tumekuja na pointi kama 8, kwa sababu sasa hivi tuna pointi ngapi? Tuna pointi 4, itakuwa tunapata pointi 7.
Na pointi 4.
Uhakika huo upo 100%.
Kwa hiyo bado mnatumia calculator?
Hamna masuala ya kutumia calculator. Calculator wameizungumzia tu hapo uwanja wa ndege kama walivyokuwa wamesema Ahmed Ally na huyu jamaa huyu ambaye anaokota kota makopo, kwa sababu huyu anaokota, kuna kijana mmoja ambaye alikuwa na mmoja hapa anaokota kota makopo, yeye anakuwa na makopo mwili mzima anapita akitembea nayo, utafikiri yani yeye, naona ile kazi ile ndio imemfanya yeye akili zake zisiwe ziko sawa sawa, ndio maana anakuja kuongea ongea vitu sijui mara vya calculator sijui nini, lakini calculator haifanyi chochote kile kufanya mpira kwamba uende au usiende.
Nani tena kutakuta makopo? Kwa hiyo kauli yako Yanga hii unaifungaje? Yanga hii unaifungaje? Bado unayo?
Yaani huo wimbo unaendelea kutumika kwa sababu tumefungwa mara mbili mfululizo, hiyo nyimbo wakawa wanaimba yao, lakini wanaipenda zaidi. Tulivyoendelea kufunga wanaendelea kuimba, afu sasa hivi wao wametulia, sisi tunaendelea kuimba zaidi.
Hebu niimbie kidogo, afu muda huo unamuingizia Al Hilal Omdurman.
Niimbe hiyo nyimbo, Yanga hii unaifungaje? Unaifungaje? Yanga hii unaifungaje? Unaifungaje? Sijui nini na nini na nini. Hapo anajua Harmonize, si unajua tena. Sio wengine sisi wasanii.
Kwa hiyo muda huo saa 6 unaipiga hiyo nyimbo, muda huo Yanga shachukua pointi 3.
Pointi 3 tayari, na tutakuwepo hapa hapa kwenye banda lake mshikaji. Kwa sababu sisi tunajua tena tumezoea kuangalia kwenye na mabanda tena, vibanda umiza. Kwa hiyo tutakuwepo kwake hapa, tunamchangia shilingi 500 hapate hela ya kula na kuokota makopo vizuri ili aje makopo mwilini.
Mbona kama mnajiamini sana vile mzee Boniface?
Lazima tujiamini kwa sababu timu yetu sinaiona sasa hivi iko vizuri, imerudi kwenye ubora wake. Yule mzee aliyomzungumzia huyo blaza huyo mokota makopo ndio yule mzee yule yule anasema kwamba yeye anatupa sisi laana. Yule si hawezi kutupa laana kwa sababu yeye ndio alikuwa na yule timu, anaiua ile timu taratibu. Yeye ndio alikuwa anachukua mlungula kwa nani? Kwa mzee wake huyu mwenye makopo, ndio anakuja kumpa nani? Anampa yule kocha wetu, kocha wetu ndo anaiumiza ile timu taratibu taratibu. Lakini kwa sababu sisi tuna maspai maili, wameendelea kuchunguza kule ndani, wamegundua kuna hujuma zinafanyika, yule mzee wamemtoboa, katoboka. Kuna kilabu moja ilikuwa inamtaka Uarabuni huko, ameenda, nasikia kwamba yani amesha airport tu pale, amemwambia we taarifa zako tumezipata bwana. Basi kwa hiyo amekosa tena sehemu ya kula ugali.
Unazungumzaje bao la mwanao Clement Mzize? Bao bora kabisa.
Yani bao lile pale, hata kama nikikwambia wewe, kwa sababu na wewe mwenyewe uliliona, bao lile hakuna la kufananisha na mtu yoyote. Nimemsikia tu mshikaji anasema kwamba wao sijui yeye kiongozi bosi wake sijui alipiga simu, akampigia simu nani, amepiga simu nani huyu, anasema rais wa FIFA sijui kampigia simu nani Mo Dewji sijui kwamba bwana goli la nani Shabalala sijui lile ndio goli. Hamna.
Yale magoli yenyewe yanaongea. Yaani ukiliona tu lile goli, goli lenyewe linazungumza. Umeona? Kwa hiyo mwenyewe utachambua kati ya goli la Shabalala na goli la Clement Mzize.
Kwa goli la Mzize lile unaweza ukakopia mkopo benki.
Lile lile banda la miezi 6, sio mwezi mmoja. Lile la miezi 6 sio mwezi mmoja.
Kwa bao lile kama una mtoto wako wa kike unaweza ukamwozesha Prince Dube. Nani liu Clement Mzize?
Swala la kuozesha mtoto na magoli tena hayo mambo mengine, kwa sababu mtoto ni kizazi, lakini magoli ni michezo ambayo inapatikana uwanjani. Hasa swala la kusema kuwekaliani magoli kwa nani, kwa watoto, hayo magoli mimi ndo nayatoa kwa mke wangu. Ndo napata watoto. Kwa hiyo huwezi kuweka liani kati ya magoli na watoto, vitu ambavyo havipo kabisa. Lakini lile goli la Clement Mzize, lile goli na ndo ambalo limempandisha chati sasa hivi. Clement kila sehemu anamzungumzia yeye.
Tunamsikia meneja wa habari wa Simba Sports Ahmed Ally akitamba, anaambia akisema Young Africans mnaenda kumchangia point ya Al Hilal Omdurman.
Mdomo wake sasa umesema. Hatujasema sisi, yeye ndo amesema. Kwa hiyo hilo hatuna uhakika nalo kwa sababu yeye fikira zake ndio kafikiri hivyo.
Nini la kumwambia Ahmed?
Cha kumwambia sina kwa sababu yule si Simba, mimi Yanga. Mimi naenda kupambana na naye ameenda kupambana. Wote tumeondoka pamoja. Tutarudi hapa, tutakutana hapa.
Ile amna na si pointi 3 hapa, si pointi 3 hapa.
Tukisha mambo ya pointi 3 tutajua tukisha kuwa tumerudi wote hapa. Yeye anacheza saa ngapi? Sijui saa 1, sisi tunacheza saa 4, tunamaliza kila kitu. Kesho yake sijui kesho kutwa tunarudi, tunakutana hapa. Kila mtu anarudi na alichokivuna.
Said Ramovic kocha wenu wa Young Africans unamwona akifikisha kwenye hatua ya ahadi?
Inawezekana kutokana na kikosi chenyewe sasa hivi kilivyo na kilivyokuwa na uelewano na kilivyokuwa na muunganiko, kwa sababu kikosi sasa hivi kiko vizuri. Wanacheza kwa ushirikiano. Naona anaweza akatufikisha hapo tunapohitaji sisi.
Kwani mtani wenu haana kikosi bora?
Mtani wetu. Yaani mtani wetu siwezi kumzungumzia sana kwa sababu yeye kikosi anacho lakini cha kawaida, kwa sababu yeye bado anatengeneza timu. Sema tu kwa sababu nataka kunipeleka sana huko. Huko siendi kiundani zaidi, lakini yeye anatengeneza timu bana.
Mzee, tumalize na hili kwa lili goli la Mzize. Unataka kuniambia Mzize ni bora kuliko Dube?
Inategemea kwa sababu wote wapo kwenye kikosi kimoja na wote uaga wanajitahidi, yani kocha wetu uaga anajitahidi kuwapangia kwamba waanze.
Wewe ungekuwa kocha, yupi kwako angekuwa bora?
Kwangu bora angekuwa ningemweka Dube.
Kwa Mzinze.
Dube huyu huyu, sio Mzize tena.
Dube kwani si mlimfunga kamba? Kashafunguka kamba zake yule, yuko wazi. Sasa hivi anachomeka tu.
Kumbe.
Kama kawaida.
Pigusa achia twende kwao.
Ukienda kule yeye anatia vitu tu. Ndo katika ligi yetu hii inaonekana yeye ndo wa kwanza kufunga hat-trick na kuondoka na mpira.